Okay, naomba nikuongeleshe ukasirike. Nani mtoto wa single mother? Hamutainua mkono nyote sahii, mko na baba zenu na mama zenu, no problem. Uinue mkono usiinue mkono, mtoto wa single mother ama single father, hiyo kitu iko ndani ya babako, iko ndani ya mamako. Whoever takes care of you at the appointed time utakuwa single, sababu ni kitu kiko ndani ya roho. Maandiko yanasema nini? Na Mungu ile roho itakwambia haustahili kukaa na huyu, mmekaa muda mrefu. Sawia na jinsi mama aliachana na baba, mimi wewe umezaliwa hapo. Kwa hivyo mimi roho ya talaka nimekuja nitekeleze ahadi yangu kwa mamako, kwamba wewe ni mtoto ambaye hana mzazi mwingine, yatakikana muachane. Kwa njia gani? Wacha bwanako atapata accident, alafu hakuna mtu anakuoa, unaishi miaka yote. Kumbuka ile familia iliyoniongelesha jana, wakasema nini? Yeye bwanake alikufa sijui akiwa na 30 something, mwingine bwanake alimwacha akiwa na 30 something. Tangu wakati huo mpaka leo hii wako na 60s hawana ndoa. Kwa sababu gani? Appointed time imefika. Baba, ikiwa umeoa na umeoa kwa familia ambao wasichana hawaoleki, yatakikana wakae bila mabwana. Ikiwa hautaachana na yeye, hiyo roho itakuua ukufe, akae single. Na ukitaka kujua, bwana akishakufa haoleki na anasonga na anakuwa na boyfriend huyu na anakuwa na kama ni mwanaume haoi, anaoa mwanamke anaenda, anaoa mwanamke anaenda. Mtu ananielewa? Lakini kwa sababu gani? It is the appointed time to be single. You are a seed of singleness. How can you marry unless you break that altar? Uivunje na ujenge madhabahu nyingine. Gideoni, vunja madhabahu ya babako, jenga madhabahu yangu mimi Mungu, na ujenge.